Polisi mkoani Tabora imewakamata watu wanane wanaotuhumiwa kujihusisha na kikundi cha Sanjjo kinachodaiwa kuendesha msako au kuendesha matukio mbalimbali ya uhalifu na kujificha katikati ya msitu wa hifadhi ya Igombe. Watu hao wamekamatwa wakiwa na zaidi ya magunia 59 ya bangi baada ya polisi kuvamia msitu wa hifadhi ya Igombe, ikiwa ni mwendelezo wa operesheni ya kuwasaka watuhumiwa hao baada ya hivi karibuni kumkamata kiongozi wao Ndodi Galamji aliyetoa taarifa za walipo wenzake. Juma Kapipi ameshuhudia.
Ni msako mkali ndani ya hifadhi ya msitu wa Igombe, mahali ambako inadaiwa ni makazi ya kikundi cha Sanjjo, eneo la katikati ya msitu. Hapa polisi wanalivamia. Hizi ni baadhi ya nyumba za wafuasi wa kikundi cha Sanjjo eneo la Kanolo wilayani Uyui. Polisi wanazingira eneo hili wakiongozwa na kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, ACP Emmanuel Nley, na kukuta mmea wa bangi inapandwa mpaka mlangoni.
Tumekamata jumla ya magunia 59 ya bangi. Haya magunia, kuna magunia matatu ya mbegu za bangi na vile vile kuna magunia mengine 57. Vile hii bangi ambayo inapatikana huku ndio hiyo inasafirishwa kwenda Tabora, ndio hiyo inasafirishwa kwenda Dar es Salaam, ndio hiyo inasafirishwa kwenda Mwanza, na hatimaye tuna taarifa kwamba bangi hii inavuka mipaka kwenda Kenya.
Katika msako huu unaofanywa usiku na mchana na askari polisi, wakafanikiwa kumkamata mzee Charles Simba Ng'ombe ambaye anadaiwa kuwa ndiye kinara mkubwa wa kilimo cha bangi ndani ya msitu wa Igombe.
Ndugu Charles Simba Ng'ombe yeye ndio alikuwa anamiliki hii silaha. Hii ni silaha, ni goboro iliyotengenezwa, ni silaha iliyotengenezwa kienyeji, lakini inaweza kuwa wanyama wakubwa. Sambamba na hilo, nawapongeza askari wetu kwa uwezo mkubwa na weledi mkubwa kwa kuweza kufika hapa na kuweza kuwakamata hawa wahalifu ambao jumla nimesema ni 8.
Wakati msako huu ukiendelea na kuonesha mafanikio makubwa, hapa askari polisi wanapata nguvu na kuzidi kuimarisha doria za ndani na nje ya msitu wa Igombe, huku baadhi ya wahalifu wanaoishi ndani ya msitu huu wakilazimika kukimbia familia zao kukwepa mkono wa dola.
Hao ndio walimaji wanapatia wenyewe, walima wenyewe wanapatia wenyewe.
Aidha, watuhumiwa hao wote wanane kwa pamoja, wakati msako ukiendelea ndani ya hifadhi ya msitu wa Igombe, wanatarajiwa kufikishwa mahakamani muda wowote kuanzia sasa, huku familia zao, wake pamoja na watoto wao, wakiendelea kusalia ndani ya msitu wa hifadhi ya Igombe. Licha ya kushamiri kwa kilimo cha bangi katika msitu huu wa hifadhi ya Igombe, lakini kumekuwa na uharibifu mkubwa wa mazingira kwa kukata misitu holela. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.